Na bila shaka ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, na kukaribisha katika dakika chache muhimu za Kurasa kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Baadhi ya abiria na wafanyakazi katika kituo cha kimataifa cha mabasi yaendayo mikoa na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia serikali kwa kuendesha zoezi la bomoa ya vibanda vilivyokuwa vinatoa huduma mbalimbali ndani ya kituo hicho. Wakizungumza hii leo jijini Dar es Salaam, abiria pamoja na wafanyakazi hao katika kituo hicho wamesema kitendo cha kubomolewa kwa vibanda hivyo kumesababisha kukosekana kwa huduma ya chakula pamoja na huduma nyinginezo muhimu kwa abiria wanaosafiri kwenda mikoani na nje ya nchi.
Sehemu kujisaidia ni ngumu, hakuna sehemu kujisaidia wala chakula hamna. Hao kina mama waliokuwa wanafanya biashara hapa sasa hivi hamna, wamefukuzwa wote. Ukionekana unauza chakula tu unakamatwa na migambo. Yani hakuna solution yote, chakula hamna na mazingira hapa ni bado ni machafu vile vile.
Abiria wanakula wapi?
Hakuna sehemu ya kula. Chakula hamna, hata chai hamna.
Maji yanakuwa ni matatizo, yani unakuta ni usumbufu mkubwa sana, hasa kwa watoto na watu wazima, kina mama. Ni tatizo kubwa sana swala la chakula. Wafanyakazi wenyewe wa mabasi, chakula utoke ule nyumbani uje hapa, maji sengine unatoka nayo nyumbani. Yani hali ni mbaya sana ya chakula.
Wito kwa serikali, tunaomba watuangalie sisi wasafiri, watuwekee hata vibanda, tuboreshee, tupate mahali pa kukaa. Tunateseka sana.
Tuendelee na Kurasa. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imeombwa kuharakisha ujenzi wa daraja la Ubungo External ili kupunguza foleni kwa magari yanayotumia barabara hiyo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na baadhi ya madereva na wakazi wa eneo hilo kufuatia ujenzi wa daraja hilo kusuasua na hivyo kuendelea kusababisha foleni kubwa kwa magari yanayotumia barabara hiyo.
Mimi naona serikali imalize haraka. Kila siku hapa ajali inatokea. Magari hapa foleni, hakuna askari. Tunajitahidi wenyewe hata wakati mwingine kusimamisha huku na huku. Tunajitolea. Wakati mwingine wanatumbukia watu hapa kwa baisikeli nini hawajali. Na watu wa bodaboda wanapata ajali sana.
Kwa serikali wanaenda vizuri kutokana na wananchi kusisitiza kwa mkazo. Kwa hiyo wanaenda vizuri, yani wanaenda vizuri, ila tatizo tu ili daraja hapa lina, yani ili daraja linachelewa.
Karibu miezi mitatu au minne barabara inafungwa, au sio bwana? Magari hayapiti wala huku wala huku yaendi, au sio? Kila siku. Alafu kingine msongo wa barabara hapo unakuwa mkubwa, alafu unakuta ni hawa wanajenga barabara wanaziba hapo, au sio? Magari kama magari yasipite huko, magari yanajaa na kupu mengi, au sio? Kwenda Ubungo, au sio? Unakuta wanafunga barabara, unakuta barabara itengenezwe.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Soko la Shekilango jijini Dar es Salaam nchini Tanzania limelalamikiwa kwa kukithiri kwa uchafu hasa katika eneo la machinjio ya kuku na kusababisha harufu mbaya kwa wateja wanaofika sokoni hapo, hali inayohatarisha afya kwa wafanyabiashara na wateja wa soko hilo. Msimamizi wa soko hilo Bwana Steven Mhoji amesema hali hiyo inachangiwa na kukosekana kwa dawa maalum ya kupuliza na kuondoa harufu kali, jambo ambalo linasababisha kuwepo kwa harufu mbaya.
Kwa leo Jumapili, tunavyojua kesho Jumatatu tunafanya usafi. Na huyu bwana kitu anachokizungumza kwamba ni kitu ambacho kinatokaga ni harufu wakati wakipakia yale manyoya, huwa wanakosa ile dawa ambayo wanaweza wakamwagia kwenye nini, wakaanza kumwagia kwenye manyoya ambayo huwa yanatoka kwenye kizimba.
Tunafanya hivyo kwa sababu yani yule msafishaji anapoingia pale, afu sisi tukiwepo pale tunafanya kazi, inakuwa ni ngumu sana kusafisha. Ndio maana sisi tunampa muda maalum ambao anaweza akaingia akafanya shughuli yake vizuri.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache muhimu kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kesho yapi yatajiri? Usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.